Niko Manyoni mjini, watu wametoka wengine kilomita 100, wamekuja na mafurushi ya mafuta na udongo wamepewa, wamekwenda kuchukua Dar es Salaam toka vijijini. Hii si ni laana? Nikawa naongea na viongozi wangu pale kanisani, nikawaambia, yani viongozi wachungaji, nikawaambia hasa wachungaji, nawauliza hawa watu wametoka huko vijijini, wameenda mpaka Dar es Salaam kubeba mafuta na chumvi. Wakasema mengi sana. Kwa nini hakuna hata mmoja anayesema niingie hapa? Kwa sababu hakuna kinachosikika. Sasa nikisema hivyo mwingine anasema nasema vibaya kanisa. Linasemwa kama lilivyo. Siwezi kulisema liko safi wakati linaumwa. Ala. Mnaogopa? Msiogope. Nitangaza vita. Sasa nye mumvae Yesu. Hapa kanisa hapa tunamtaka Yesu ambaye hana mpango wa kwenda mbinguni, abebe kibiblia chake aanze kutoka. Nataka watu walioamua kwenda mbinguni hapa. Tunaenda mbinguni sisi. Mimi na mke wangu tuliamua kwenda mbinguni. Tumekubali kula hasara ya mambo mengi sana. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Mwakibibi anaelewa. Na nimeishi maisha ambayo sio yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama ningetaka mambo ya dunia hii ningekuwa nayo mpaka ningeogopesha nchi, lakini nimeyaacha yote kwa ajili ya Bwana wangu. Sasa siwezi kuacha mambo hayo yote halafu nije nifanye upuzi huku ndani, haiwezekani. Wala siwezi kucompromise na yoyote anayefanya upuuzi eti kwa jina la askofu, eti kwa jina la mwangalizi, eti kwa jina la nani. Get away with your askofu. Mimi nataka kwanza tuelewane kwenye misingi ya imani, twende sawa sawa. Hicho cheo hata mlevi anaweza kuwa nacho bwana. Toka hapa. Semeni amina. Punga mkono. Mnasema haka kazee kametoka wapi? Wengine wanaogopa, wanasema kesho itakuwaje? Kesho ni mara tatu ya hapa. Hii ni salamu tu. Kesho kivumbi. Kesho kivumbi. Tusipoambiana ukweli hatufiki. Tusipoambiana ukweli hatufiki. Jambo la kwanza ambalo unataka ulifahamu kuhusu kanisa ni tafsiri zisizo sahihi kuhusu kanisa. Tunaposema kanisa kibiblia tunamaanisha nini? Moja, kwanza kibiblia jengo sio kanisa. Jengo sio kanisa. Japo lugha tunasema tunaenda kanisani, kimsingi kitaalamu hatuendi kanisani, ila kanisa huenda mahali pa kukutania. Kwa lugha nyingine, nataka uelewe, unapoliita hili jengo kanisa, tafsiri yake ni jengo ambapo kanisa hukutania. Ndiyo tafsiri yake. Ili silo kanisa. Tukaweka mahindi humu ndani, tukajenga jengo jingine. Tunaweza kubadilisha matumizi ya hili jengo, na tukibadilisha halitaitwa kanisa, tutasema lilikuwa kanisa zamani, sasa hivi go down. Sasa akili za watu wengi wana value sana wanapoona jengo kanisa, na wengine wanashindwa hata kwenda mahali Mungu alipo kwa sababu ya nini? Ya miundombinu ya mahali alipo.
Analo jengo kubwa zuri, hatukatai kuwa na jengo kubwa zuri, limepambwa vizuri, hatukatai, lakini hiyo tu inamfanya aseme siwezi kwenda kwenye kijumba kidogo, niache kanisa langu kubwa. Hujawahi kuwasikia watu wanasema hivyo? Na anamaanisha, na ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, na shule kaenda, sio kwamba mbumbumbu. Sasa hili ni tatizo. Lakini la pili, dhehebu sio kanisa. Tunasema kanisa langu mimi ni TAG, kanisa langu mimi ni Roman Catholic, kanisa langu mimi ni Lutheran, kanisa langu mimi ni FPCT Pentecost, si ndio? Kibiblia sio kanisa. Umenielewa? Umenielewa? Japo hapo mbele nitakufafanulia utaelewa tafsiri sahihi ya matumizi ya haya maneno. Sema amina. Sema amen. Yako mambo mengi yanaitwa kanisa ambayo sio kanisa. Sasa kibiblia kanisa ni nini? Kibiblia kanisa ni nini? Unisikilize sana hapa mpaka tukubali kuwa kanisa, na wote mnaonisikiliza redioni, mpaka watu wakubali kuwa kanisa, ndipo Mungu atahusika nao. Anasema nitalijenga kanisa langu. Sio kila linaloitwa kanisa ni Yesu analijenga. Tunaposema maana ya neno kanisa ni nini, inabidi turudi kidogo kwenye lugha za asili zilizoandika Biblia kwa mara ya kwanza. Lugha tatu zimetumika kuandika Biblia. Ya kwanza lugha ya Kiebrania ambayo imeandika Agano la Kale. Ya pili lugha ya Kigiriki au Kiyunani iliyoandika Agano Jipya. Ya tatu Kiaramu. Kiaramu ni lugha ilichipuka wakati wana wa Israeli wakiwa uhamishoni, Romaic, ambayo imeandika sehemu chache chache kama Daniel sura ya 2, Daniel sura ya 7 kuna mistari michache, na kwenye Agano Jipya ni kama kuna mstari mmoja tu wa Kiaramu. Sasa lugha za asili zina upana wa kueleza, na Kiswahili ni kifinye, kinakosa baadhi ya maneno ya Kiyunani yanayotumiwa kwenye Biblia. Mengine wamejaribu watafsiri kwa msaada wa Roho kutafuta walau yaliyo karibu karibu. Kiyunani ngumu sana kukitafsiri na Kiebrania kwa sababu ni lugha tajiri. Neno moja linaweza likamaanisha mambo 8. Neno hili moja. Mfano wokovu, soteria. Unaposema wokovu, wewe unasema wokovu tu kwa kifupi, lakini Kiyunani wokovu ina maana ukombozi, wokovu ina maana kufunguliwa, deliverance, wokovu ina maana afya, wokovu ina maana kuwa salama na mengine yapo. Kwa hiyo ni package. Unaposema wokovu ni package ya mambo karibu 6, maana tu ya neno. Maana nilikuwa naongea na wenzenu pale, nashangaa sana mtu anafanya ibada za deliverance, eti ibada za ukombozi, hana akili. Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu ukishasema tu nimeokoka, unamaanisha nimekombolewa, unamaanisha umekuwa delivered, unamaanisha una afya, unamaanisha uko salama.
Sasa mtu ameokoka alafu bado anatakiwa awe delivered, maana yake nini? Wenda wazimu. Na wengi mnafanyiwa vitu hivi. Neno upendo Kiswahili tunalo moja, lakini Kiyunani neno hilo lina aina nyingi za upendo. Upendo wa kimungu agape, upendo wa kirafiki phileos, upendo huu wa jumla storges, no, eros, alafu upendo wa familia storges, na mwingine na mwingine. Kwa hiyo unaposema upendo, ili utafsiri vizuri, lazima urudi kwanza Kiyunani ndio uelewe upendo hapo ni wa namna gani. Mnisikilize na kanisa, tunarudi Kiyunani. Kiyunani tuna maneno mawili. Neno la kwanza andika eklesia, ni eklesia hivyo hivyo, E K K K L E S I A, eklesia hivyo hivyo. Neno eklesia lina maana gani? Lina maana ya kusanyiko la watu walioitwa, a gathering of the called out ones. Uandike vizuri, kwa sababu hapa ndipo penye msingi. Mnatakiwa mwanzie hapa, muelewe hapa, ndipo tutaanza kwenda. Kwa sababu ni kusanyiko la watu walioitwa. Wameitwa kutoka wapi? Wameitwa, andika, wameitwa kutoka ulimwengu wa dhambi na kuja katika ulimwengu wa kimungu. Wameitwa kutoka ufalme wa giza na kuja nuruni. Sema amina. Tunapokuwa na kongamano conference, nusu ya muda nafundisha, nusu ya muda nahubiri na kuombea watu. Conference ni mafundisho zaidi. Sema amina. Na wito huu una mambo manne. Huu wito tunaoitika una mambo mangapi? Manne. Wito huu wa wokovu, eklesia, wito huu una mambo mangapi? Manne. La kwanza ni wito wa kutoka. Unaitwa, lazima utoke. Sasa tuna watu wengi hawajatoka. Utoke katika mfumo wako wa kwanza wa maisha, utoke katika tabia za kwanza ulizozizoea, utoke katika tabia mbaya. Sasa tuna Wakristo wengi wanaimba mpaka kwaya, hawajatoka, wako kama walivyo, wanahamia na mambo yao. Hapana. Kama mnataka nguvu mpya ishuke, lazima watu watoke. Wasipotoka, akani mmoja kisha kuwepo kanisani anazuia Mungu kushuka. Hahitaji watu 10 Mungu kuliacha kanisa. Mtu mmoja mwovu anakaa ndani ya kanisa, anatosha kusababisha kanisa lote Mungu aliache. It's very serious. Kwa ni wito wa kufanya nini? Kutoka. Lakini namba 2 ni wito wa kuwa kusanyiko. We are called together. Kuwa kusanyiko. Kuwa kusanyiko. Isaya 45 mstari wa 20 na Waebrania 10 mstari wa 25. Isaya 45 mstari wa 20 inasema, jikusanyeni na muje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka. Huu mtindo wa okoka ubaki hapo hapo ni wa kihuni, hamna wokovu wa namna hiyo. Eti usihame, okoka ubaki hapo hapo wasaidie wengine. Wewe kama unataka kuwasaidia wengine wodini, upone kwanza. Wewe una mipira puani alafu wasaidie na wenzako na mipira, una akili? Lazima upone kwanza.
Maana sasa hivi vikundi vikundi kila mahali wanasema wameokoka, wamo humo humo, wameokoka na vipaimara, wameokoka na kusalia Maria, wameokoka sijui na ujinga ujinga. Sikiliza nikwambie leo, mimi I'm just speaking everything. Kuna kuoneana aibu. Huwezi kuokoka na bado ukasali ukaomba Bikira Maria. Umeokoka ujinga ujinga. Anayebisha niambie hapa, alafu nifumue yote. Ibada ya Bikira Maria imeletwa na Askofu Gregory wa kwanza mwaka wa 590. Ni ibada za Diana. Nenda kasome Google Gregory wa kwanza 590 utakuta. Kwa hiyo usinichokoze, nitalipua mengine. Hakuna kuonea haya. Hiyo ni historia ya kanisa. That is church history. And tusiseme ukweli eti kwa sababu kuna mtu atajisikia vibaya. Jisikie vibaya hata kufa. Mimi najua ninachotaka, mapenzi ya Mungu yasikike na Yesu ajulikane. Na hiyo ni church history, ni elimu. Kasome, nenda Google. Askofu Gregory wa kwanza, mambo aliyoleta matatu: ibada za Diana, akazipa jina la Bikira Maria, akaleta transubstantiation, imani ya kwamba mkate wakati wa ushirika ugeuka kuwa nyama kamili ya Yesu na damu kamili, akaleta na purgatory, toharani. Ndio aliyeleta mafundisho hayo matatu mwaka wa 590. Nakupa na mwaka, alafu elibishi. Una akili. I give you data, alafu napinga tu kutoa kuuza ndizi. Una akili sawa sawa? Safi babu, ebe. Great. Yeah, without data, shut up. Huna data, nyamaza. Kama huna takwimu, fumba kinywa. Sifate maneno ya mitaani. Hiyo sio magembeism. Ni shule. Semeni amina. Semeni amina wote. Punga mkono hivi. Safi. Na sasa tukishamsema Yesu kama alivyo, tukimaliza kumsema, viwete wanatembea wenyewe, vipofu wanatembea wenyewe, viziwi wanatembea wenyewe. Yaani ndio uzuri wake. Yaani mambo ya watu kupona sio agenda. Si mimi siwezi hapa kuanza kuhubiri jinsi watu watakavyopona nini. We bwana we, hiyo sipati shida kwa sababu ile Mwakibibi tumeagizwa ponyeni wagonjwa. Sasa nasumbuka nini kumsumbua Yesu? Mimi kaniagiza alafu nimrudie tena aliyeniagiza. Na akili sawa sawa. Sasa namsumbua nini Yesu wakati ameniambia kaponye? Alafu niambia Yesu ponya. Amekwambia ponya. Sasa mimi naponya tu kwa jina lake, naponya tu kwa jina lake. Umeagizwa, huna sababu ya kusumbuka, ponya kwa jina lake. Lakini ili uponye lazima uwe the right person, uwe mtu sahihi. Semeni amina watu wa Mungu. Amina. Amina. Tatu ni wito wa kuwa na ushirika na Mungu. We are called into a fellowship with God. Sio wito wa kienyeji. Yaani huu wito unapoitwa unakuleta kwenye kuwa na ushirika na Mungu. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na ninyi ndio matawi. Kila tawi likaalo ndani yangu hulisafisha ili lipate kuzaa, na kila tawi lisilokaa ndani yangu hulikata. 15 16 anasema nimewaita, si ndio ili mkafanye nini? Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sema amina. Unauelewa wito wa kuwa na ushirika na Mungu, wa kutembea pamoja na Bwana, wa kuwa karibu na Yesu. Huu ndio wito wetu, na hilo ndilo kanisa. Yaani haya yote ninayoyaeleza ndivyo kanisa linatakiwa liwe. Wawe watu waliokusanyika hapa Wawe ni watu waliotoka gizani. Umenielewa? Sio anakusanyika hapa, mwingine ana vimada, mwingine anakunywa pombe. Hilo silo kanisa. Ni lazima hivyo vitu vyote watoke huko. Yule anatoka, yule anatoka, yule anatoka, yule anatoka. Tukikusanyika pamoja, hilo ni kanisa la Bwana. Kumbe kanisa linaanza na mtu huyu mmoja. Wewe ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo hekalu likikusanyika na hekalu, mwili wa Kristo unajengwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na namba 4 ni wito wa kwenda mahali maalum. A call with a special destiny. With a special destiny. Yaani sisi hatupo tu kama mijitu isiyoelewi nako kwenda. Haleluya. Sisi tumeufikiria mlima Sayuni. Waebrania 12 mstari wa ngapi ule? Wa 22, wa 22 mpaka 24. We are called for a special destiny. Tumeitwa kwa ajili ya nini? Destiny Kiswahili kizuri ni nini? Mwisho mzuri, hatima. Hatima. Tunayo hatima, lakini hatima nalo halileti maana nzuri sana sana. Destiny, destiny, destiny. Hatima yetu ni mbinguni. Hatima ni mwisho. Neno hatima ni mwisho. Sasa mwisho wetu ni mbinguni, sio mwisho wetu. Inagoma hatima. Amina, amina. Yani sikiliza, wito huu ni wa kwenda mahali maalum. Hilo basi linaleta maana kidogo kwamba tumeitwa, sio tumeitwa alafu aliyetuita kaachana na sisi, sasa tumepotea dira. Tumeitwa halafu tumeianza safari, halafu tunajua tunakokwenda. Yaani sio watu ambao tupo tupo tu, tupo tupo tu. We have a destiny, tunayo dira, tunayo direction. Yaani wewe sasa, mimi nikwambie leo uweze kuelewa. Miaka 55 ningekuwa na tanga tanga tu, ningekuwa na akili timamu. 55 years huko kwenye imani ambayo haieleweki, utakuwa na akili timamu kweli? Wazee wako? No, no. There is a special destiny. Kuna mahali naenda, na sasa mtu yeyote akiitika na akalishika hili hawezi kuharibikiwa. Ndio maana unakuta mtu akiokoka sawa sawa, hata shughuli zilikufa lazima zitengenezeke, hata maisha yaliharibika lazima yatengenezeke, afya iliharibika lazima itengenezeke, ndoa ilivurugika lazima itengenezeke. Yaani nakwambia, kwa sababu unakuwa unaelekea mahali maalum, na mahali hapo ni wapi? Ni mbinguni. Sisi ni waenda mbinguni. Sisi ni waenda mbinguni. Na hapa nataka nikazie, sisi ni waenda mbinguni. Yaani ni waenda mbinguni. Sisi ni waenda mbinguni. Ambaye hana mchezo wa kwenda mbinguni atupishe nara. Sisi ni waenda mbinguni. Asante sana, hilo neno alipenda sana Mwakibibi. Hata majumba sita, wakati naanza kanisa nikawaambia, nye watu wa majumba sita, mnataka kanisa la Yesu au dhehebu la TAG? Wakasema kanisa la Yesu. Nikasema tunaelewana, maana mnaweza kukaa TAG na dhehebu la TAG, Mungu hamna. Kwani unafikiri wala sio vigumu sasa hivi? Kaa ni rahisi tu. TAG mkubwa kabisa na bango na majina makubwa international nini nini, na sasa wana mahodari kuweka majina makubwa makubwa. Ingia ndani kama utaona hiyo international. Waongo wamo humo humo, wahuni wamo humo humo, masengenyo humo humo, yani shida humo humo, maombi yamekufa, ibada kila mmoja anakuja kwa wakati wake, watu wako hoi. Hiyo sio Assemblies of God. Hilo silo kusanyiko la Mungu, ni kusanyiko la wahuni. Yes, na dhehebu la kwanza la kulisema ni dhehebu langu la TAG. Nitalisema mpaka maaskofu apate kichefuchefu, mpaka tuelewane tu. Naongea wananisikia kwenye TV. La kwanza ni hili.
Ndio nitalishughulikia. Nashughulikia la wengine, la kwangu lenyewe linapumulia mpira. Naanza na hili. Litoe mpira puani. Mbona mnaniangalia? Kiona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Hapa mishale mingi imepita, ikaniacha kama nilivyo. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Na Pentekoste zote nazisema FPCT jipangeni, Holiness jipangeni, Elim jipangeni, Pefa jipangeni, PAG jipangeni, Church of God jipangeni. Maana hawa ndio classic Pentecostals, waanzilishi waasisi waliozaliwa Zuza. Yaani hatutaelewana, nimewaambia. Maana wengine na pombe wanakoroga sasa hivi. Unakuta limeandika Pentecost na pombe, Pentecost, wanafukuza wake, wanafunga ndoa za pili. Toka shetani kasoro kichwa, hatutaelewana. Si mnanisikia wote huko Radio Uzima? Mnisikie sawa sawa. Mnisikie sawa sawa Dodoma. Amueni kwenda mbinguni. Kama Upentekoste umegeuka kuwa jina la dhehebu, mumekosea. Upentekoste ni zaidi ya jina la dhehebu, ni mijitu iliyojaa nguvu za Mungu inayotembea na Bwana. Ndiyo maana ya Upentekoste. Na nitafafanua Pentekoste ni nini. Ndilo somo, who is a Pentecostal believer? Okay. Tumtafsiri Mpentekoste ili wanaojiingiza wachambuliwe, na aina zote nne za Wapentekoste waliyeko duniani sasa hivi ziongea. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo lazima, kama wewe kweli umeokoka, lazima utoke kwanza. Yaani ubadilike, uhame maisha ya ovyo, uhame na usharika usio na Yesu, uhamwe nao. Nimetangaza Tunduma, nimetangaza na juzi Manyoni. Maana sasa hivi ibada za mafuta zimeingia mpaka kwenye makanisa ya Kipentekoste. Ibada za vitambaa, mafuta, chumvi zipo hazipo sasa hivi? Si wanafanya hata baadhi ya wachungaji wetu, si ndio? Sasa natangaza na ninatangaza nchi nzima kila ninapopita, nawaambia washirika wote, mchungaji yoyote, hata kama ukimuona anapaka mafuta, hama hilo kanisa, hama kwa jina la Yesu. Natembea nchi nzima natangaza, mwanaume anifuate. Yaani kumekucha. Hama washirika. Huyo kishaanguka. Sisi hatutumii mafuta, hatutumii chumvi, hatutumii keki wala vijiti. Tunatumia karama za Roho. Ndio kanisa la Yesu. Karama za Roho ndio kitendea kazi cha Mungu. Karama za Roho ndio kitendea kazi cha Mungu. Karama za Roho ndio kitendea kazi cha Mungu. Ndio maana hatuna hata liturujia wala nini. Sisi tunategemea Roho Mtakatifu katika kila jambo. Kwa hiyo kama mtu kajichokea, upako hana, Mungu hana, sasa naleta makeki kanisani badala ya kuyapeleka hotelini, mumuhame. Hana akili. Alinifurahisha sana Mheshimiwa Ruto, Rais Ruto wa Kenya. Nilikuwa namsikiliza siku moja. Akasema, nimesikia sasa kuna wahubiri wanauza maji. Akasema sasa tutaongea na idara ya maji ili waende huko, kama wanataka miradi ya maji waende huko. Akasema kuna wengine wanatumia mafuta, tutaongea na idara ya kilimo na mifugo ili kama wanataka biashara ya mafuta waende kule. And he is right. Nampongeza sana mheshimiwa, na ataisikia. Safi kabisa. Semeni amina.
Narudia tena, kanisa linalotumia mafuta hata liwe la hame, na wala usimuage. Akikuuliza mwambie jambo moja na kuacha, kwa sababu na imani potofu, basi usiwe na maneno mengi. Lakini kama na wewe unataka kufa, baki hapo. Bwana, mimi na shida na wewe, nenda kafariki. Si unataka kufa? Hama. Maana tunaongea kisiasa siasa, unajua haifai. Hama hawa wachungaji. Na nimesema natangaza hivi, wakiniudhi nitawataja. Sinawajua, nitawataja mimi. Wanifate fate wataona cha moto. Nawajua kwa majina. Nitawatajeni. Msinichezee mimi. Sina mzaha sasa hivi. Nataka kanisa litengenezeke. Kwa hiyo sina mzaha na mtu. I have no compromise watoto wangu. Sina mzaha sasa hivi. Naongea kwa uchungu. Kama ungeangalia hebu angalia ibada ya Manyoni. Nimesikitika, niko Manyoni mjini, watu wametoka wengine kilomita 100, wamekuja na mafurushi ya mafuta na udongo wamepewa, wamekwenda kuchukua Dar es Salaam toka vijijini. Hii si ni laana? Nikawa naongea na viongozi wangu pale kanisani, nikawaambia, yani viongozi wachungaji, nikawaambia hasa wachungaji, nawauliza hawa watu wametoka huko vijijini, wameenda mpaka Dar es Salaam kubeba mafuta na chumvi, hawajapita maka, wakasema mengi sana. Kwa nini hakuna hata mmoja anayesema niingie hapa? Kwa sababu hakuna kinachosikika. Sasa nikisema hivyo mwingine anasema nasema vibaya kanisa. Linasemwa kama lilivyo. Siwezi kulisema liko safi wakati linaumwa. Ala. Mnaogopa? Msiogope. Metangaza vita. Sasa nye mumvae Yesu. Hapa kanisa hapa tunamtaka Yesu ambaye hana mpango wa kwenda mbinguni, abebe kibiblia chake aanze kutoka. Nataka watu walioamua kwenda mbinguni hapa. Tunaenda mbinguni sisi. Mimi na mke wangu tuliamua kwenda mbinguni. Tumekubali kula hasara ya mambo mengi sana. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Mwakibibi anaelewa. Na nimeishi maisha ambayo sio yangu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama ningetaka mambo ya dunia hii ningekuwa nayo mpaka ningeogopesha nchi, lakini nimeyaacha yote kwa ajili ya Bwana wangu. Sasa siwezi kuacha mambo hayo yote halafu nije nifanye upuzi huku ndani, haiwezekani. Wala siwezi kucompromise na yoyote anayefanya upuuzi eti kwa jina la askofu, eti kwa jina la mwangalizi, eti kwa jina la nani. Get away with your askofu. Mimi nataka kwanza tuelewane kwenye misingi ya imani, twende sawa sawa. Hicho cheo hata mlevi anaweza kuwa nacho bwana. Toka hapa. Semeni amina. Unga mkono. Mnasema haka kazee kametoka wapi? Wengine wanaogopa, wanasema kesho itakuwaje? Kesho ni mara tatu ya hapa. Hii ni salamu tu. Kesho kivumbi. Kesho kivumbi. Tusipoambiana ukweli hatufiki. Tusipoambiana ukweli hatufiki. Tuambiane ukweli mpaka mtu asiyetaka ukweli basi aondoke. Na mimi nakubali kutokukubaliana. Niko tayari kukubali kutokukubaliana. Ni principle ya uongozi. To agree to disagree. It's one of the principles in leadership. Semeni amina. Neno la pili la Kiyunani, kuriako. Andika hivyo tu, kuriako au kuriakos au kuriake.
Andika neno la pili. Hapa tuko kuangalia maana tu ya nini? Ya kanisa leo. Neno kliake au kliakos lina maana wale walio wa Bwana, those of the Lord. Kwa hiyo kanisa linamaanisha wale walio wa Bwana. Maana yake wale ambao, endeleza hapo, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, hao ndio kanisa. Wale ambao majina yao yameandikwa, awe askofu, awe mchungaji, awe raia, awe mtu wa kawaida, vyeo havitufanyi tuandikwe, nafasi hazitufanyi tuandikwe, huduma hazitufanyi tuandikwe mbinguni. Kinachotufanya tuandikwe mbinguni ni wokovu, ni maisha matakatifu. Hizo huduma ni namba 2 na zitatazamwa mbinguni kule hewani. Kitakachotufanya twende mbinguni siyo huduma. Yesu anapokuja kulinyakua kanisa, anaangalia utakatifu, maisha safi. Sasa mkazo sasa hivi ndani ya makanisa ya Kipentekoste, mkazo juu ya utakatifu haupo. Mkazo juu ya utakatifu haupo, wala watu hawawaambii watu ya kwamba kuna jehanamu. Injili ya neema neema ndiyo imetanda, na injili ya sherehe, celebrity gospel, ambayo ni imani potofu kabisa. Wakiingia kanisani kwanza, haya ruka sherehe, shangilia, wanashangilia watu wengine walevi, wengine wametoka kuzini usiku. Sikiliza nikuambie, kabla hawajashangilia uangalie ni watu gani wanaoshangilia. Hatuwezi kushangiliza na walevi huku ndani. Ni lazima kwanza watakatifu, wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, hao ndio wanapaswa kumsifu Bwana. Wale ambao mavazi yao wameyafua kwa damu ya mwana kondoo, hao ndio wanapaswa kumsifu Bwana. Wale ambao vinywa vyao vimetakaswa, mawazo yao yametakaswa, hisia zao zimetakaswa, mienendo yao imetakaswa, waliojitenga na dhambi, hao ndio wanatakiwa wamsifu Bwana na kumshangilia. Lakini leo ukiangalia sura za ibada unalia machozi. Hapana, lazima turudi kwenye tafsiri ya kanisa. Hakuna kitu kinanirija machozi mimi ukiangalia kwenye makongamano mbalimbali, halafu nashangaa kabisa, mtu mmoja anasema leo tumemwona Bwana. Yaani mimi sijaona hata tone la Bwana, yeye anasema amemwona Bwana. This is politics. Siasa ya madhabahuni ni nyingi. Lazima tutoke kwenye siasa tuje kwenye uhalisia. Maana Bwana akishuka hahitaji watu kuambia. Kila mmoja atajua Mungu ameshuka. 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 Kila mmoja atajua, hata walioko nje watajua Mungu ameshuka. Siku ya pili Mungu alianza kushuka Manyoni. Kaiulize Manyoni yote. Tumemaliza ibada, nguvu ni nyingi. Utawauliza wale vijana waliolala jukwani, kumbe nguvu zimetanda kama zile za Nayoth. So nakumbuka Sauli anatuma watu anakamatwa. Nakwambia usiku ule wamekesha wanahangaika vijana wetu. Maana pale uwanja ule ni njiani. Kila anayepita uwanjani anaanguka chini. Kila anayepita pale anaanguka. Baadaye wakatambua watu wakapindisha njia, hawakatishi uwanja. Yaani nguvu imetanda, wamedondoka watu kadhaa uwanjani. Tumeshamaliza ibada saa 4 saa 5 usiku, wanapita uwanjani wanadondoka watu. Sasa utawaambia hapo, unahitaji kuambia Mungu yupo pale? Mpaka vijana watatu usiku wa manane wakakubaliana, wakasema hatuna namna, twende tukaokoke. Wakaja uwanjani kuokoka. Mungu akishuka hakuna mjadala. Na ninakwambia Mungu anakwenda kushuka Nala.
Anakwenda kushuka mahali hapa. Watatoka watu mpaka Manyoni kuja kusali hapa, watatoka watu Gairo kuja kusali hapa. Uyasikie maneno nayoongea. Watatoka Nchemba kuja kusali hapa, watatoka Bahi kuja kusali hapa. Naelewa ninachokiongea na ninamfahamu Mungu wangu anavyofanya kazi, kwa sababu watu wamechoka kudanganywa, watu wamechoka na brabra, watu wamechoka na maneno ya kupakazwa mafuta kwa mgongo wa chupa, huku wanaumwa, huku wanateseka, huku wana majini, wako kanisani. Saa ya kuteseka imekwisha. Sasa hivi watu wanautafuta ukweli, wanautafuta ukweli, wanautafuta ukweli, wanautafuta ukweli, na mahali popote kweli ikisimama watu lazima waje. Semeni amina. Tunaelewa Mwakibibi, watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kupiga kambi pale. Juzi tulikuwa na watu kutoka Ireland wamepiga kambi pale, Marekani wamepiga kambi pale, wapi Bukavu wamepiga kambi pale. Hata sasa yuko mama kutoka South Africa amepiga kambi, aliteseka, amepona, amesema sirudi mpaka nibatizwe. Kwa hiyo na kwenda sasa kuandaa ubatizo, nimbatize na wenzake, arudi wapi? South Africa. Na asante kwa Yesu, wakati huyu yuko huku tayari Mungu ameokoa wa familia mbili kule South Africa kupitia nini? Mtandao. Kijana mmoja anaitwa Steven ananisikia sasa, alikuwa na imani ya makaratasi, imani ya ajabu sana. Yaani yeye na wenzake ni wachungaji, wanajifungia kwenye chumba, wanaanza kuomba Mungu anayemuomba, halafu anaanza kuwapa maneno, wanaandika kwenye makaratasi. Hayo makaratasi wanakwenda kuyatumbukiza kwenye pipa la maji mengi, halafu hayo maji ndio anaanza kuwanywesha watu. Amesikia na hubiri, akaamua kuacha hayo makaratasi. Akasikia naongea juu ya kujaza Roho, akaamini, akajazwa Roho Mtakatifu akiwa huko huko. Sema amina. Sasa siku moja zamu yake ya kuhubiri, akanipigia simu akasema, leo nakwenda kuhubiri bila makaratasi, naomba niombee. Nikamwombea. Baada ya ibada akanipigia simu akasema, baba mchungaji, wameshangaa watu wote, kila ninayemgusa chini, kila ninayemgusa mgonjwa, wamepona watu. Kijana ametoka, wamepona watu. Akasema wamepona bila makaratasi. Baada ya hapo kikaja kikao sasa na wachungaji wenzake, wanamhoji kwa nini. Akanipigia tena akasema, naenda kwenye kikao na kwenda kuwabomoa leo viongozi wenzangu wote. Alipokwenda kuambia ukweli, wakamwambia we una imani potofu. Ati yeye asiyetumia makaratasi ana imani nini potofu? Wao ndio wana imani sahihi. Kwa hiyo nimemwambia tulia mwanangu, nakuja kufungulia kanisa. Tayari nimepata na familia ya pili nyingine imeokoka juzi, nimemwombea binti mmoja na mme wake. Kwa hiyo wako watano sasa. Jiandae Mwakibibi kwenda South Africa kufungua kanisa. Yesu ame Amina. Amen. Amen. Kitwe pale Kitwe tuna familia tena. Nanisikia Ivan na mke wako wamenifuata nikiwa wapi? Nikiwa Mlo. Wakasema baba, tunataka Mungu huyu unayemtumikia aje Kitwe Zambia. Kwa hiyo wanasubiri Kitwe pia tukawafungulia kanisa mwakani. Mwakani tuna makanisa kadhaa ya kufungua. Mwakani tuna makanisa ya kufungua huko Kitwe, huko South Africa, halafu Australia na sehemu zingine. Wameita tukawafungulie Gospel Campaign Centers. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie Gospel Campaign Center inakwenda kukamata dunia. Na tunachokililia ni kimoja, tunamtaka Yesu wa Biblia, tunamtaka Yesu wa Biblia, tunamtaka Yesu wa Biblia, tunamtaka Yesu wa Biblia. Hatutaki Yesu bandia, hatutaki Yesu bandia, tunataka Yesu wa Biblia asiyesaidiwa na chochote. Tunamtaka Yesu ambaye jina lake pekee linatosha. Tunamtaka Yesu ambaye jina lake pekee linatosha. Semeni amina. Na hilo ndilo kanisa. Semeni amina. Tuunganishe yote mawili. Sasa eklesia jumlisha kuriakos, tunaunganisha ili tupate maana kubwa ya kanisa. Tunaunganisha eklesia jumlisha kuriakos.
Haleluya. Weye Sema na huko Mozambiki nako kumewaka moto kote, kila nchi sasa inataka. Kwa hiyo nawaambia, ninapoambia watu watatoka huko na huko, pale kwetu watu kutoka mataifa mbalimbali, na wengine hata leo nilikuwa naongea na mtu wa Marekani, anasema niombee mchungaji nipate nauli, nataka nije hapo, nije tu walau nikae wiki mbili nipate nguvu hiyo, alafu nirudi Marekani. Bwana, penye mzoga tai lazima wakusanyike, wala mtu asikusumbue. Ninyi endelea hivi hivi, lazima Dodoma itafika mahali itakubali ya kwamba Mungu wa kweli yuko wapi. Semeni amina. Kwa hiyo sasa, kumbe kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa toka ulimwengu wa dhambi na kuja kwenye nuru, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Unamaliza hivyo, kusanyiko la watu walioitwa toka dhambini kuja nuruni, toka gizani kuja nuruni, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Semeni amina. Tuseme amina. Sasa kanisa hili la Yesu lina mambo yafuatayo ya msingi. Linaelezwa kwa mambo yafuatayo. Is explained as follows. Linaelezwa kwa namna ifuatayo. Moja, kanisa la Yesu ni kanisa la ulimwengu mzima. Is a universal church. Neno linalotumika la Kilatini, la Kigiriki, Catholic Church. Neno Catholic lina maana ya kanisa la ulimwengu mzima. Kwa hiyo kanisa la Yesu halina matabaka. Kanisa la Yesu halina ukabila. Hakuna ukabila, hakuna matabaka, hakuna waliosoma na wasiosoma. Watu wote kwa Yesu ni sawa. Hakuna segregation. Kwa hiyo naomba simamisheni kanisa ambalo halina matabaka. Sehemu nyingi sasa hivi ni ukabila umetawala. Wewe ukitaka kuelewa ukabila, subiri nyakati za uchaguzi wa wachungaji. Ni ukabila, utafikiri vyama vya siasa. Wananisikia. Wengine wanasema hatuwezi kutawaliwa na Msukuma, hatuwezi kutawaliwa na Mchaga. Kanisani wanagoma. Hatuwezi kutawaliwa na Mnyakyusa, sio Wanyakyusa. Kanisani yapo hayo sasa hivi. Jamani, yapo hayapo? Yamejaa. Sasa ukiona hali hiyo, sio kanisa la Yesu. Pale Yesu hakuna, kuna shetani. Na matokeo yake unajua ni nini? Ndio maana madhehebu yanamegeka megeka. Si mnaona eh? Madhehebu yanagawanyika, wanagombana. Yaani madhehebu mengi sasa hivi, yaani toka 82 mimegeko ikaanza mpaka leo wanapelekana mahakamani, mahakamani. Hamsikii? Si mnasoma wanapelekana mahakamani. Sasa wewe tangu lini wasio haki wakawahukumu wenye haki? Haiwezekani, nakwambia. Si kanisa ndio linatakiwa lihukumu walio kule. Kanisa ndio linatakiwa yale yanayoshindikana kwenye mahakama, kanisa litoe solution. Yale yanayoshindikana mahakama za rufaa, kanisa litoe solution. Leo nyinyi mnagombana, ndio mnaenda mkasuluhishwe na wakili. Kanisa linasuluhishwa na wakili. Yaani wenye Mungu wanaohubiri amani, wanaohubiri upendo, wanaohubiri msamaha, wameshindwa kupendana, wameshindwa kuwa na amani wao kwa wao, wameshindwa kusameheana, wanakwenda mahakama iwaamulie nani ana haki hana. Kuna kanisa hapo? Hakuna kanisa pale, kuna ufisadi. Tuseme ukweli. Mbona nafahamu madhara yaliyotupata mwaka 82 ilipokuja migawanyiko. Nafahamu madonda mengine mpaka leo tunauguza.
Kwa sababu ya migawanyiko, watu wamekasirikiana mpaka leo watu wengine hawakubaliani, hawapendani. Watu zilikunjwa ngumi kwa jina la Yesu, watu wakapachikwa masumbwi, wanabeba mchungaji wanatupa kwenye dirisha, anaangukia huko, halafu anaanza kuimba tumeuona mkono wa Bwana. Yametendeka hayo ndani ya makanisa Tanzania hii. Madhehebu yote yakapigwa na shetani, yote yakaenda mahakamani. Hakuna kesi ambayo imehukumiwa na wao wakapata amani. Mahakama zilitoa hukumu, lakini wanaporudi nyumbani amani haiwezi kutoka mahakamani. Amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Kwa Wakristo mliookoka, amani ya kweli haiwezi kuletwa na mahakama. Amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Naongea kwa Wakristo. Wezi, wa vibaka na wengine wote jela ni haki yao. Sije mkasema nakataa mahakama, hapana. Lakini wapendwa wanaotangaza tumeokoka, tunaenda mbinguni, wamefika mahali wamekosea njia ya kwenda mbinguni, wameelekea mahakamani. Wamepotea katikati, wakajikuta mbinguni hawaendi, wakaona sasa waende mahakamani. Mnisikie viongozi na maaskofu, mpaka mtakapoamua kukaa chini na kusameheana, ndipo Mungu atakaa katikati yenu. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Toka 82 ni miaka 41 leo. Madhehebu yanavutana mahakamani, ni miaka 41. Hakuna hata mmoja aliyewahi kushinda. Kule kesi inamalizika, akimaliza hapo wanaingia kuomba kwa jina la Yesu, tunamtoa shetani. Yaani hamuna. Jawabu ni moja, amina. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni. Nanyi sameheaneni. Na aliyekosea akubali kutubu. Aliyekosea akubali kutubu. Shida, aliyekosea akubali kutubu, naye anaendelea. Nawaambia, msamaha na toba vinaenda pamoja. Bila toba msamaha unaanzia wapi sasa? Ni kweli msamaha upo, lakini hauwezi kutenda kazi kama hakuna toba. Mpaka toba ikiwepo ndipo unafungua. Msamaha upo. Msamaha ni tabia ya Mungu. Sasa Mungu amewasamehe wanadamu wote, akasema Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Ikabaki wanadamu wafanye nini? Watubu. Hawataki kutubu, wataingia mbinguni? Msamaha Yesu hajatangaza, lakini kwa nini hawaingii? Pacha wa msamaha toba. Bila toba msamaha unashindwa kufanya kazi yake. Lazima toba iwepo, lazima toba iwepo. Na ni kweli anayesamehe yeye hana hatia moyoni, lakini upande wa pili hauwezi kuwa salama mpaka toba iwepo. Semeni amina. Naongea hata na ninyi humu, iweni watu wa kusameheana, iweni watu wenye toba. Ndoa nyingi zinavurugika leo kwa sababu ya kukosa toba na msamaha. Watu hawasalimiani mume na mke, wengine anasalimiana kwa karatasi, wanaandika baba habari za asubuhi, anaacha karatasi mezani, anaingia ndani. Mama anakuja anasoma kwa karatasi, anasema ni salama, naye anaingia ndani. Wakionana damu zinamwagika. Sasa hayo mambo gani? Halafu mama anatoka anaandika orodha ya vitu na bajeti inahitajika shilingi 60,000. Halafu anaingia ndani, baba anaenda anaangalia, anaweka 60,000 hapo, naye anaingia ndani. Wakionana majanga. Ukisikia orodha ya ndoa zinazovunjika ni nyingi mno. Toba na msamaha haupo, lakini na utakatifu haupo.
Watu leo kutoka kwenye ndoa hawaogopi, kwenda nje ya ndoa hawaogopi. Huko nyuma wanawake walikuwa wavumilivu, leo mpaka wanawake wenye ndoa uvumilivu haupo. Yaani ni vurugu, ni hatari, ni mbaya. Lakini huku ukikutana nao wanasema Bwana asifiwe. Ukikutana nao wanasema naenda mbinguni, sijui wanaenda mbingu gani. Natangaza leo katika kongamano hili, Yesu anataka watu walioacha dhambi zao, waliotubu, waliojikana. Sikiliza niwaambie, kanuni za kwenda mbinguni ni zile zile, hazipitwi na wakati, hazipitwi na wakati. Biblia ni ile ile, haipitwi na wakati. Maana tuna vijana wahuni leo wanatuita eti sisi wazee tuna injili ya zamani. Huna adabu, kichwa chako kimebunguliwa na wadudu. Hakuna injili ya zamani. Ukisema injili ya zamani, injili maana yake nini? Injili ni habari za Yesu. Kwa hiyo unaposema injili ya zamani, una maana ni Yesu wa zamani. Una akili hata za kuazima. Nisikilize leo, hakuna injili ya zamani. Maana injili ni habari za Yesu. Injili sio kiumbe fulani, ni habari za Yesu. The gospel is good news of Jesus Christ. Hasa ukisema ni injili ya zamani, maana yake Yesu wa zamani. Sasa Yesu wa zamani ni yupi? Sasa Yesu mpya ni yupi? Na ni kweli ni Yesu mpya ambaye unaweza ukaimba huku unakata viuno kama disco. Huyo ni Yesu mpya, sio Yesu ambaye wa Biblia. Yesu wa Biblia, watu wanabadilika, wanakuwa viumbe vipya. Watu wanabadilika, wanamfanania yeye. Watu wanabadilika, wanageuzwa, wanatembea katika ulimwengu huu, wanapanda bajaji wakiwa wameokoka, wanapanda bodaboda wakiwa wameokoka, wanapanda frakoni lile basi wakiwa wameokoka, wanakwenda ofisini wakiwa wameokoka, wako kwenye meza ya biashara wakiwa wameokoka, hawana ngozi mbili. Wakiwa kwenye biashara ni wale wale na wakiwa kanisani. Lakini watu leo wakiwa kule nje ni mwingine, akija ibadani ni mwingine, akisafiri ni mwingine. Hapana, uwe yule yule kwa kinywa chako, uwe yule yule kwa mawazo yako, uwe yule yule kwa matendo yako, uwe yule yule ukisafiri, uwe yule yule ukipata pesa, uwe yule ukikosa pesa, uwe yule yule ukiwa mzima, uwe yule yule hata ukiumwa, uwe yule yule ukikubaliwa, uwe yule yule hata ukikataliwa. Lazima ubebakie yule yule, yule yule, yule yule, yule yule, kama Yesu alivyo yeye yule jana na leo na hata milele. Na sisi tukizaliwa naye tunakuwa yule yule, ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Tumechoka Wakristo vinyonga ambao leo mwekundu kesho mweupe. Tumechoka Wakristo popo, unamkuta mara na meno mara na makucha. Tumechoka. Tunataka walioamua kwenda mbinguni, waliozaliwa mara ya pili, waliozaliwa kwa Roho, katika jina la Yesu. Kwenye kongamano hili Bwana kutane nawe, kwenye kongamano hili Bwana kufanye upya, kwenye kongamano hili pokea nguvu mpya. Bwana kufanye upya, Bwana kugeuze, Bwana kugeuze leo, Bwana kugeuze, Bwana kugeuze, Bwana kugeuze. Hata kama ugeuzike, ugeuke leo. Kinywa chako kimekushinda, kigeuzwe leo. Mawazo yako yageuzwe leo, mwenendo ugeuzwe leo, ugeuzwe leo, ugeuzwe, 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 ugeuzwe. Huwezi kupata nguvu mpya mpaka ugeuzwe. Bwana anapita, anaangalia ni yupe nimvike nguvu, anashindwa, maana anakuta watu hawako kwenye nafasi wanayotakiwa wawe. Rudi kwenye nafasi, rudi kwenye nafasi, nafasi ya wana wa Mungu. Geuka, geuka leo, geuka, geuka. Na Yesu yuko malangoni, na Yesu yuko malangoni.
Nisikia we Radio Uzima, geuka popote ulipo. Imekwisha saa ya kusali na pombe mdomoni, imekwisha saa ya kuabudu na kuimba pamoja na uzinzi maishani, imekwisha saa ya kuimba huku unapiga mke wako, imekwisha saa ya kusali huku sio mwaminifu ofisini. Saa imefika, nayo sasa ipo ambayo walioko makaburini wanakwenda kuisikia sauti ya Bwana, nao watainuka. Namuona Yesu akijiandaa, namuona Yesu akijiandaa, namuona Yesu, Yesu, Jesus, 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 Jesus. Yesu anatafuta mtu leo. Yesu anatafuta mtu. Jesus, Jesus. Yesu anatafuta mtu leo. Yesu anatafuta mtu. Ni wewe, ni wewe. Namuona Yesu. Jesus, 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 Jesus. Ni nani aliye tayari? Ni nani aliye tayari kutembea na Bwana, kutembea na Bwana, kutembea na Bwana? Wewe unayenisikia redioni na wewe unayenitazama, saa imefika ya wateule wajulikane, ya walio na Mungu wajulikane. Saa ya kujificha ndani ya makanisa imekwisha. Saa ya kujificha ndani. Ewe askofu, geuka leo. Ewe mchungaji, geuka leo. Ewe mwimbaji kwaya, geuka, geuka. Jesus, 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 Jesus. Simama juu. Jesus, Jesus. Naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu. Namuona Yesu wangu, namuona Yesu wangu, Yesu wangu. Nisaidie Baba, nisaidie Baba na kizazi hiki kisichosikia Baba. Nisaidie Yesu, nisaidie. Niseme nini Baba? Niseme nini Mungu wangu? Hawa ni watoto wadogo. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Masia, shuka Baba. Jesus, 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 Jesus. Inua mikono yako. Namuona Yesu anataka kuvika watu nguvu mpya leo. Rika, inua mikono, naona wingu, naona wingu linakuja juu yako. Wingu, wingu, wingu. Fire! Fire! Fire, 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 fire! Jesus! Ay, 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 ay. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Nauona moto, naiona moto, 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 moto unakamata. Yo, yo, fire! Yo, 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 yo. Pokea nguvu mpya, nguvu mpya. Fire! Jesus! Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Fire! Watu wanapokea nguvu mpya. Moto, moto, moto. Fire! Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto, inua mikono yako moto. Fire! Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nendeni na kule nyuma kuna watu wamelala katika jina la Yesu. Yesu, cho, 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 cho. Jesus, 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 Jesus. Rika cha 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 cha. Yesu wangu mimi, Yesu wangu mimi, Yesu wangu, Yesu hujafa, Yesu hujafa, Yesu uko hai, Yesu uko hai. Ayikira baba, Yesu ameshuka, namuona Yesu. Jesus, ya kaka kaka kaka, katika jina la Yesu.